Unajua kwa kisheria bado mchezaji wa Yanga mpaka leo, ila kwa sahihi sasa kuna timu ya huko Ireland, North Ireland imemsajili kwenye loan. Next week Mungu akipenda anachukua ndege yake anaondoka huko kucheza ligi ya Ulaya tena huko North Ireland. Unajua kwa kisheria bado mchezaji wa Yanga mpaka leo kwenda kufanya mazoezi ni duty yake, inabidi aende kufanya mazoezi kama kawaida, awe na timu mpaka uamuzi wa mwisho. Ila kwa sasa hii sasa kuna timu ya huko Ireland, North Ireland imemsajili kwenye loan. Next week Mungu akipenda anachukua ndege yake anaondoka huko kucheza ligi ya Ulaya tena huko North Ireland.
Swala la Gael Bigirimana na Yanga limekuwa likileta mkanganyiko. Kwanza unaweza ukajiuliza kwamba Gael Bigirimana ni mchezaji wa Yanga au ameshamaliza na Yanga? Anachokidai ni kitu gani? Sasa hivi yuko kwa mkopo kama ambavyo tumeweza kusikia hapo kwa utangulizi zaidi, lakini twende tukasikie kwa mapana zaidi juu ya hili swala. Meneja anasemaje? Meneja wake Constantine Mutima yeye anazungumzaje kuhusiana na Bigirimana, kuhusiana na hali ilivyokuwepo ndani ya Yanga? Mengi tuenda kuyasikia hapo.
Lugano Israel. Lugano bana, Gael Bigirimana. Nini kinachoendelea?
Bila shaka tusikia taarifa kuhusiana na kupelekwa kwa Yanga kwa maana ya kushtakiwa kwenye FIFA kutokana na kuto kumlipa pesa zake. Sasa tumemtafuta meneja wa Gael Bigirimana Constantine Mutima akieleza nini ambacho mpaka dakika hii kinaendelea.
Ndio.
Sehemu wanajua thamani yake na wanajua kiungo chake cha mpira.
Wamemsajili vipi wakati umesema ni mchezaji wa Yanga?
Wamekubaliana kama waweza kumtoa kwenye loan, maana kuna kiasi pesa Yanga italipa na pesa zile hiyo timu itachukua mlipe kwa kuweza kumalizia mkataba wake, kwa maana alikuwa na mkataba wa miaka 2 kwenye Yanga.
Kwa hiyo tuseme nyie na Yanga mmemalizana kwa sababu mmeshakubaliana kwamba aondoke au bado kuna madai mengine?
Tumekubaliana. Anaondoka hapa, ila madai kuna pesa wanapaswa kulipa. Kuna pesa za signing fees hazijalipiwa.
Ni kiasi gani ambacho mpaka dakika hii mnakidai kwenye signing fee hizo?
Kuna vitu hatuwezi kuongelea kwenye mitandao.
Labda twende kwenye asilimia, ni asilimia ngapi ambayo alilipwa wakati anajiunga Yanga na kiasi gani kibakia kwenye asilimia sasa, sio kiasi chenyewe?
Nafikiri amelipwa kama 20%.
Kwa hiyo kwa sababu mmekubaliana, kesi ya FIFA vipi? Nao imeisha au inakuwaje sasa?
FIFA inatoa kipindi, inakupatia days, month, unapata kumalizia kulipa hizo pesa. Yeye wakiamua wanakuwa wameamua. Hiyo sasa ni wenyewe kusuka wa kunyoa. Unajua wanalipa wala walipi, nene kuna kesi zingine zinaendelea.
Kwa hiyo hamjakubaliana kwamba pengine atalipa kwa muda fulani au kwa vipindi labda kwa miezi mitatu afu baadaye mtamalizana. Si itakiwa mfikie hapo sasa?
Hiyo kesi sisi tumeachilia maloya. Sasa maloya wameenda kwenye FIFA na FIFA imetoa uamuzi, imejulisha TFF. Nafikiri TFF nafikiri umeona maloya ametoa kupatia 45 days. Kwa wame sort out hiyo mambo.
Naam, huyo ni meneja wa mchezaji Gael Bigirimana akizungumza hapo.
Ya Constantine Mutima akizungumza.
Tutakuja tuzungumze zaidi kwa yale ambayo meneja ameyazungumza, mwanamichezo ambayo unafuatilia eSports, shukrani sana. Lakini kwa wewe mwanamichezo pia sehemu nyingine yote ile ambayo umetulia unafuatilia eSports ya EFM, pia tunatoa shukrani sana kwako. Lakini pia tulikuwa tunatazama draw ambayo imemalizika, ambayo ni hatua ya robo fainali, nane bora hiyo kuelekea nusu fainali, na draw yenyewe ikiwa inafanyika leo ama imemalizika hivi ninavyozungumza. Maana yake Simba anacheza na National Al Ahly kama tulivyozungumza, lakini TP Mazembe ataanza nyumbani na Esperance, lakini Enyimba naye ataanza nyumbani. Enyimba amefanya mabadiliko makubwa, yuko pale Nwankwo Kanu, George Finidi na wengine wengi. Kwa hiyo labda inaweza ikaja Enyimba mpya tukaiona tena. Enyimba watacheza na Wydad na Petro Atletico de Luanda watakuwa wanashuka dimbani kucheza na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo hizo ndo mechi nne za hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa kabisa African Football League. Hapa nani nasema hapa, ukimtazama TP Mazembe, Esperance, Enyimba, Wydad, Petro Atletico, Mamelodi Sundowns. Kama Mamelodi Sundowns anakwenda,
Maji na mafuta vimejitenga.
Wydad anaweza akaenda hapa.
Mimi naona ugumu ni kwa Simba na Al Ahly, lakini ingawaje tuna bado Ugumu unaweza kuwepo angalau, lakini sehemu
Simba kuna ugumu.
Ugumu wewe.
nyingine ukiangalia
Yaani ubaya mechi ni mbili.
Ndalama yeye kashamaliza.
maji na mafuta vimejitenga.
Sema Ndalama, mimi kama mwanzo kana nimekuelewa, lakini bado mimi na imani bado wekundu wa Msimbazi Simba kwa namna ambavyo wamesajili msimu huu, kwa namna ambavyo wamejipanga na mwalimu wao Robertinho, wanayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kushangaza na kubaliana na wewe ukubwa wa National Al Ahly na wachezaji wao mmoja mmoja, ukiangalia na uwezo wa kifedha waliokuwa nao, lakini bado lote linawezekana.
Yanajitenga mwishoni. Yani kushinda mechi sio tatizo. Kabisa, kwa sababu kimpira hakuna kinachoshindikana. Hata kwenye mechi ya msimu uliopita klabu bingwa Simba alivyoshinda 1-0 na Wydad Casablanca, watu wakategemea kule Simba atafungwa kwa magoli mengi, lakini ikawa ni tofauti. Wydad akashinda kwa goli moja ambalo lilifungwa na Boli Junior Sambo, na wakaenda katika changamoto ya mikwaju ya penalty, Wydad akasonga mbele kwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo inawezekana, ila ili Simba akitaka asonge mbele inabidi hakikisha kwamba anapata ushindi mzuri, at least interval ya magoli hiyo ni kuanzia magoli mawili na kuendelea, kwa sababu Al Ahly wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani sio rahisi kuweza kuwadhibiti, na ukiangalia wana wachezaji wenye ubora Percy Tau,
Na yule mtu anaitwa Percy Tau ameshakuwa wa moto, ameshaloa jasho.
Lakini mnasahau Luis ndo katoka huko, nataka kuwaonyesha Nixon.
Luis sawa.
kwa sababu Luis Miquissone ambaye alikuwa ni star Simba alivyoenda kule akakosa namba. Yani hata akiumia Shahati bado kuna Abdelkader.
Ndio.
Yani alikuwa ni chaguo la tatu kwenye alikwama kabisa kupata namba.
Yaani kule alikwama kabisa.
Kuna watu kama akina Aliou Dieng
Slogan ni ile ile kwa Mkapa, toki mtu mzee wangu Ndalama.
kabisa.
Ishu kasema Ndalama ni kufunga magoli mengi, si ndio?
Lakini issue ni kusonga mbele.
Ufunge magoli mengi hapa.
Inawezekana wakashinda magoli machache, lakini pia kule wakapata matokeo mazuri, kwa sababu ni mpira. Kwenye mpira huwezi ukasema haiwezekani, ila ukienda kwenye possibility, National Al Ahly ana possibility kubwa ya kusonga mbele kuliko Simba.
Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wako makao makuu Msimbazi, kwa sasa wanashangilia kweli kweli, baada ya kuona draw na yule mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye. Inawezekana wewe pia una la kutuambia, tuandikie kama nilivyokuambia, nitapita na ujumbe wako na draw ndio ikiwa imeshapangwa hivyo, unaweza kutuandikia ukatuambia kuhusiana na hiki ambacho unakisikia. Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanacheza na mabingwa wa kihistoria wa soka pale Misri, lakini pia mabingwa wa kihistoria wa soka Afrika, ligi ya mabingwa wametamba, wanatamba sana hawa.
National Ali.
Kwa hiyo ni mechi kubwa, mechi nzito, mechi tamu pia kutazama. Kwa hiyo unaweza kutuandikia ujumbe wako kupitia ukurasa mama wa EFM Tanzania, lakini ukurasa wangu pia wa Majid 83 TZ kwa Emmanuel Ndalama unaweza kupita huko, lakini pia kwa Lugano Israel kote huko unaweza kupita huko na ukatuandikia, nasi tutakuja tuweze kusoma kuhusiana na draw hii ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo tumeizungumza kwa sasa. Lugano, tafadhali bwana.
Nakwambia tusubiri tu. Taarifa hiyo zipo. Hizi tabia kama hizi pengine unaona kabisa tunakuwa na picha gani nje?
Unajua kwanza kitu.